Naitwa Betty Leonard Msemne. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kina mama wajane. Siku ya leo namshukuru Madam Tumaini kwa sababu ametukusanya pale. Tulikuwa tumejitenga kila mtu kwake, lakini ametukusanya pale, tumejuana, tumeelimishana, tunasaidiana katika majukumu mbalimbali. Kwa hilo ametusaidia sana, tunamshukuru. Tunaomba aendelee kutusaidia, aendelee kuwasaidia na wengine na wengine, ili wakina mama wajane tupate nafasi ya kuweza kufanya kazi zetu kwa pamoja na kuweza kupata wateja. Tulivyokuwa tumetengana, tulikuwa tunafanya kazi mmoja mmoja, wateja walikuwa wanatusumbua, lakini kwa sasa hivi wateja wanapatikana kwa urahisi na tunaweza kujipatia vipato vya fedha zinazotusaidia kuwahudumia watoto wetu na wajukuu zetu. Maana wengine wa mama zao wamekimbia, wengine wamefariki dunia. Kwa hiyo ametukusanya pale, tunamshukuru sana, ametusaidia kimaarifa. Pale tunafinyanga vyungu vya maua, wengine wanaponda kokoto, wengine wanafanya biashara za mboga mboga. Waga tunachuma mboga wakati wa masika, kiangazi tunauza ubuyu, wengine wanauza mandazi na vingine mbalimbali. Namshukuru Mwalimu Tumaini tu, tunaomba Mungu amsaidie, amtie nguvu, ampe roho hiyo hiyo aendelee kutuhudumia. Wito wangu kwa serikali na nashukuru wa serikali, tunaomba serikali izidi sana kutuangalia sisi tulio wajane, hatujiwezi, wengine hatuna nguvu.
Grace Winston Muhuri na nakaa Tumaini, lakini mimi hapa nikopo nakaa na wazazi wangu walitengana. Tukaa tumepanga kwenye hiyo nyumba mimi na mama yangu na wadogo zangu. Ndo siku Madam Tumaini alikopoa anapita akatuona sisi tukopoa tuendi shule, akatuandikisha. Mimi akaniandikisha la tatu Menkwa. Baadaye kuna mzungu anaitwa Catherine akanifadhili akanipeleka shule ya bodi. Tukio la leo lizuri sana, maana ile tukio la Krismasi nyingine sikukuja, nikopo nipo tuition. Nimefurahia sana tukio la leo. Namshukuru sana Madam Tumaini, Mungu aweze kumuongezea siku za kuishi.